Ya klabu ya Simba kufanya vibaya katika msimu huu na kuangukia nafasi ya tatu katika Ligi Kuu Tanzania Bara, mashabiki na wapenzi wa mpira wa miguu wametoa maoni yao juu ya timu hiyo.
Mimi ni mwalimu wa michezo, mimi nimesomea michezo. Mimi huwa nawaambia hivi, kama timu hizi zimecheza, tuzungumzie mchezo ulikuwaje. Hivyo tu. Lakini ukienda kama Afrika, mimi nitakwambia mimi timu gani.
Afrika wewe ni timu gani?
Mimi napenda timu ya Nigeria, ingawaje sasa hivi ingawa haifanyi vizuri, lakini enzi hizo ilikuwa inafanya vizuri sana. Lakini ukienda kidunia mimi ni Chelsea.
Kama mtaalamu wa michezo, umesomea michezo, unaionaje Simba ya mwaka huu, ligi kuu, hali yake ilivyo na Simba ya miaka 5 nyuma? Changamoto hasa ipi ambayo inawakumba Simba?
Unajua hii michezo bana, kwenye hizi timu zetu kuna kufanya kosa kidogo kwenye usajili ambao linaweza likawa linaleta shida, lakini anyway haijafanya vizuri kwa sababu ukizungumzia hizi timu kubwa tunaangalia matokeo. Kama haijafanya vizuri maana yake kwamba hiyo timu haiko vizuri, kwa hiyo lazima tuisemee kwa mlengo huo. Sawa, lazima tuisemee katika mlengo huo. Ikifanya vizuri tunaisifia, ingawaje kwenye ushabiki watu wanasema mimi siwezi kuwasifia wale. Wasifie kwa kile walichokifanya, wasifie kwa matokeo yao yaliyopo. Ingawaje anyway mimi siamini sana kwenye masuala ya kocha kwamba kocha, unajua hapa huwa wanaona kama kocha ndo anaburunda sijui nini. Sio asilimia zote. Sio asilimia zote. Vile vile kwenye usajili unaweza kufanyika kosa na kocha. Kwa mfano ukimchukua kocha wa kutoka nje, sio yeye anaongoza kwenye kufanya nini ule usajili, ana wasimamizi, ana watu ambao wanafanya nini sorting ya kuangalia wachezaji mbalimbali na wanashawishi. Kuna watu wanaoshawishi, wale ambao wanatoa hela nini, wanaushawishi.
Kwa hiki anachokifanya Mgunda kwa Simba, kuna haja za timu ya Tanzania sasa kuanza kuwaamini nyinyi walimu wa ndani na kuachana na walimu ambao wanatoka kwenye mataifa ambao wanakuja na majina makubwa?
Mimi nadhani kwanza tunatakiwa tuwe na uzalendo, tuwaamini makocha wetu, na hata kama utapata wa nje, mimi ningependa wao wanachanganywa tu mle, na vile vile wathaminiwe na wakwetu wathaminiwe. Yaani wao wanasaidiana wote kwa pamoja, sio wategemewe eti akija yule wa nje basi aonekane yeye yuko juu kuliko makocha wetu. Sio kweli, mimi siamini katika hilo.
Jina naitwa Justin Hamza Kiando, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu Mzumbe, kozi ya Human Resource Management, mwaka wa 3. Michezo ni sehemu ya elimu pia na kujifunza. Kwa hiyo mashindano kwa ujumla hayaathiri utendaji kazi wa wanafunzi au usomaji wa wanafunzi, ila yanaongeza motisha, yanaongeza mwanafunzi, yanamsaidia kufikiri vizuri na kujikimu, kwa sababu muda wa mazoezi umetengwa muda mzuri, pia muda wa masomo umetengwa muda mzuri. By the way, chuo chetu kimezingatia sana issue ya michezo na kimetutengea muda mzuri sana kwa ajili ya michezo.
Unapenda mchezo wa mpira wa miguu au umejikuta tu umeshiriki kwa sababu ni mashindano ambayo yameandaliwa hapa chuoni?
Ni mchezo ambao naupenda kutoka ndani ya moyo wangu, pia ni my future. Na sijaanza kucheza leo wala jana. Nimeshiriki Nitafakati ya mwaka jana, nimeshiriki Nitafakati ya mwaka huu, nimeshiriki Nitafakati ya mwaka juzi pia. So pa tukiwa tunachukua mwaka jana tumechukua na mwaka huu pia na mimi tunachukua. Kwa hiyo mchezo wa mpira wa miguu sio bahati, ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu, ni kitu ambacho nakipenda, ni ndoto yangu pia.
Future yako tukuone kwenye timu gani ya taifa? Labda kipindi huko mdogo mdogo nasema kwamba mimi nitakuwa timu fulani au nitaenda kucheza timu fulani ya ndani au ya nje ya Tanzania.
Na asante kwa timu ya ndani ya nchi ambayo ni ndoto zangu kubwa, kichana timu ya taifa. Natamani sana kukipiga pale Msimbazi, Simba Sport Club, lakini Mungu akijalia zaidi tukivuka boda, tukipanda ndege, tukienda mbali, timu kama Ajax, Liverpool, Mamelodi, hizo ndo timu ambazo ni timu za ndoto zangu.
Tayari umeshasema kwamba wewe ni mshabiki wa Simba. Unaonaje hali ya Simba kwa mwaka huu, mashindano yanavyoenda, ligi inavyoenda, ukiwa kama mwanafunzi unachipukia kwenye game na unatamani kwenda kuichezea Simba, unaonaje hiyo hali kwa sasa?
Yeah. Na nadhani kwenye mchezo wa mpira wa miguu timu zetu za ndani kuna wakati wa kupanda na wakati wa kushuka, si ndio madam? Sasa kuna sababu nyingi zinazopelekea timu iwe kwenye performance ndogo, pia kuna sababu ambazo zinapelekea timu iwe kwenye performance kubwa. Ukianza kwenye management yenyewe ya timu, kuna vitu vinakuwa havijakaa vizuri. Ukiangalia kwenye posho ndogo ndogo za wachezaji wanashindwa kupewa kile ambacho wanastahili, wanakitaka wao kama wachezaji. Hicho kinaathiri utendaji wa mchezaji mmoja mmoja na management kwa ujumla na timu ya Simba kwa ujumla. Ndio maana unakuta kuna muda wachezaji wanazila uwanjani, wanasusa game. Mtu kama Chama ametoka, ameondoka bila ruhusa ya timu wala club wala kocha. Kwa hiyo mimi nadhani tatizo kubwa ni management, wameshindwa kuorganize, tumefeli kwenye issue ya financial support kwa wachezaji wetu, ndio maana inatokea changamoto kama hili. Lakini msimu ujao tutakuja vizuri.